Tuangalie faida za kuwa na umoja.
Turabe inyungu Zo kubana ubumwe.
Umoja una faida gani?
Ubumwe bufise inyungu nyabaki?
Umoja una faida gani?
Ubumwe bufise inyungu nyabaki?
Watu wanapokuwa wamepatana, wakakutana, wakashirikiana, zipo faida.
Abantu bahujije, bagahura, bakifatikanya, Hariho inyungu.
Faida ya kwanza ya umoja.
Inyungu ya mbere y'ubumwe.
Tunapokuwa na umoja, umoja unatufanya kurahisisha utendaji wa kazi.
Tubaye n'ubumwe, ubumwe budutuma kunyarutsa igikorwa.
Watu wakishirikiana kufanya kazi fulani hawawezi wakaumia, maana wameungana nguvu moja.
Abantu bifatikije hamwe gukora igikorwa hamwe, ntibobabara, Bifatikije hamwe.
Haleluya!
Amen.
Watu wakishirikiana kufanya kazi kwa pamoja wanarahisisha utendaji wa kazi.
Abantu bifatikije igikorwa hamwe, baranyarutsa igikorwa.
Hii meza iliyoko hapa, mimi siwezi kuinyanyua kwa mkono mmoja, lakini watu kama wanne wakija tukaungana, tutainyanyua kirahisi sana bila kuchoka.
Iyi meza iri ngaha, jewe sinashobora kuyikiriza kuboko kumwe, ariko abantu nk'abantu bane baje tukifatikanya hamwe, tuyikiriza n'ingoga, turanyarutsa atakuruha.
Kwa hiyo umoja unatufanya turahisishe kutenda kazi fulani.
Ubumwe budutuma tunyarutsa ibikorwa.
Lakini sehemu ya pili au faida ya pili, faida ya pili, umoja ni sehemu ya kujengana.
Igice cya kabiri, inyungu ya kabiri, inyungu ya kabiri, ubumwe ni ruhande rwo kubakana.
Tunapokuwa pamoja tunajengana, tunabadilishana mawazo, tunafarijiana, tunatiana moyo.
Aho tubaye hamwe, turubakana, turanyarutsa, turahuza ivyiyumviro, tugahumurizanya, tugahana umutima.
Haleluya, tunatiana moyo.
Amen.
Huyu akileta wazo na huyu akileta wazo, tukiunganisha mawazo, basi yale mawazo yanazaa kitu kimoja.
Tugahana umutima. Uyazana icyumviro, uyundi akazana icyumviro, tugateranya hamwe ibyo vyiyumviro bivyara ikintu.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini sehemu ya tatu au faida ya tatu, tunapokuwa na faida
Igice cya gatatu, inyungu ya gatatu, iyo tubaye n'inyungu,
tunashiriki tabia ya Mungu.
tuba tugiye mu ngeso y'Imana.
Kwa maana nyingine, tunapokuwa na umoja hapa tulivyo, tunashiriki tabia ya Mungu.
Ku rundi ruhande, iyo tubaye n'ubumwe, aha ko turi twifatikanyije n'ingeso y'Imana.
Mungu
Mungu Imana, Mungu Mana ni bumwe.
Baba ni umoja, na yeye mwenyewe anafurahi watu wake aliowaumba wawe na umoja.
Imana iranezerwa abantu bayo bo yaremye babe n'ubumwe.
Ni jambo baya watu kutengana, ni jambo baya watu kukosana, lakini tabia ya Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni wamoja.
Ijambo ribi abantu kwitandukanya, ijambo ribi abantu gucumuranako. Ariko ingeso y'Imana, Imana Mwana, Imana Mpwemu ni ubumwe.
Hata wakati wanaumba, Mungu alisema na tufanye
Naho barema, Imana yavuze ati dukore, reka dukore umuntu, tureme umuntu ku ishusho yacu.
mtu kwa sura yetu. Mungu alijiagiza katika umoja.
Imana yaritumye mu bumwe.
Kwa hiyo umoja wetu ni tabia ya Mungu, na Mungu anafurahi watu wake aliowaumba waishi katika umoja.
Ubumwe, ubumwe bwacu n'ingeso y'Imana. Imana iranezerwa ku bantu bayo bo yaremye babe mu bumwe.
Mpendwa ulioko hapa, itakuwa bahati mbaya wewe ukijitenga na mwenzako.
Mukunzi nkunda, aryamana kibi wewe witandukanyije n'abantu.
Mungu anachukia kutengana, lakini Mungu anafurahia ushirikiano.
Imana iranka kwitandukanya n'abandi. Imana iranezerwa
Na faida ya nne ambayo ni ya mwisho, penye umoja pana ushindi.
kwifatikanya hamwe. Inyungu ya kane ariyo y'impera, ahari ubumwe hari intsinzi.
Haleluya!
Amen.
Penye umoja pana ushindi.
Ahari ubumwe hari intsinzi.
Watu wanapokuwa wamepatana pamoja, wameshirikiana, wanashinda katika jambo fulani.
Abantu iyo bahuje hamwe bakifatikanya hamwe baratsinda mu ijambo kanaka.
Hata adui hawezi kuwavamia, hawezi kuwaweza, maana wale watu ni wamoja.
N'umwasi ntiyobacamwo, ntiyobashobora. Barya abantu bari n'ubumwe.
Adui anaogopa watu walio umoja.
Umwasi aratinya abantu bari hamwe.
Adui atakimbia kwa sababu ya umoja wa watu walioungana.
Umwasi ariruka kuko ubumwe bw'abantu bari.